Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin. Inshallah hakuna wala udwana illa ala dhalimin. Hakuna hata. Inshallah ni furaha na urafiki na upendo. Kwa ajili hiyo, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin salawatullahi alayhi wasalamuhu. Hapa pana nukta moja ni uzuri sana izungumzwe kwa sababu yatufaa sote Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, bali ilikuwa si Waislamu lakini ikawa na sisi itatufaa. Ulama wetu watuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Lifahamike hili, mazingatiwa ni lile neno kuwatanganya wote, si kwa ajili ya sababu maalum. Kwa maana lau Mola ameteremsha neno ndani ya Qur'an awahutubu wasiokuwa Waislamu, lakini likawa litatufaa, basi pia ni letu. Kama Mola alijaribu kuwafahamisha wasiokuwa na dini kwa kila sampuli na kwa kila aina, wakawa hawataki, mpaka Mola akawaambia fa aina tadhhabun, mwendao wapi? Neno hili fa aina tadhhabun, mwendao wapi, sio kuwa waliambiwa wasiokuwa Waislamu tu, na hata sisi, bali hapa tuliopo yatupasa tujiulize, fa aina tadhhabun, mwendao wapi? Sisi twendao wapi? Tulikuwa hatujui twendao wapi tukitaka hakika, lakini ndugu zetu, wala tuseme wageni wetu, waheshima wetu, waheshimiwa wetu, leo wametufahamisha kwamba twendao wapi, fa aina tadhhabun. Juzi juzi tulikuweko Mombasa na kikao kikubwa sana cha kujadili na kutafuta njia iliyokuwa itatusaidia watoto wetu wakipata shahada zao ziwe shahada za kubalika. Hakuna mwenye kukanusha kwamba shahada zetu bado, bali tuna mashahada sampuli mbalimbali. Tuweza kunena kila chuo, kila madrasa ina shahada zake. Si ajabu hata leo tutasema kuna baadhi ya shahada ukimpa ule kijana hata kuzisoma hawezi. Sasa tutakuwa na faida gani tukiwa na kitu hakiweza kutusukuma mbele? Hatuneni shahada zetu si shahada, la, lakini kuna nidhamu ya kilimwengu ambayo huwa ikiangalia shahada za mtu zina kiwango gani ikakubalika. Kwa mfano mimi, wa a'udhu billahi min kalimatihi, mimi lau mwanafunzi akaya akanambia mimi nimesoma riadha au nimesoma Gongoni au nimesoma Shela au Malindi au, basi mimi kumwamini ule kijana kwa upande wa mwalimu, mwalimu wako nani, ni akrabi zaidi kuliko kumwambia hebu nionyeshe shahada, sababu namjua huyu amesomeshwa na fulani.
Lakini leo hapa tumepata bishara kwamba hizi shahada zetu yataka tukazirejisi madrasa zetu. Na hii tulinena siku nyingi, kuna watu hucha huona madrasa hiyo kisa kuiandikisha wewe, kesho utaambiwa toka, si yako. Hapana, madrasa ni yako, ni haki yako, ni mali yako, lakini ni dhamana ambayo kwamba haitakuwa peke yako katika kuiongoza. Kuna zitu ukizokuwa nazo basi wewe uhesabiki duniani, hasa ulimwengu tunaoishi humu. Sisi twaishi ulimwengu wa karatasi. Habib Saleh aliwakusanya watu wote katika hayati yake, hakuna hata mmoja aliyepewa shahada. Yeye mwenyewe alikuwa ni shahada. Leo ukiwa huna shahada, kitu cha kwanza utaambiwa bado hujazaliwa. Lau uenda maofisini wataka kitu, kaambia tupe shahada yako kuzaliwa. Ah, sina. Basi hujazaliwa. Ah, mimi nimeoa. Tuonyeshe shahada yako ya kuoa. Ah, sina. Hujaoa. Mimi nimezaa. Tuoneshe shahada ya kijana chako uliomzaa. Sina. Huna kijana. Na linaye amekufa. Tupe shahada kwamba amekufa kijana. Sina. Hayafa. Nataka kwenda kumzika, mpaka uoneshe shahada ya yule aliyokufa ndio utaruhusiwa kwenda kumzika. Ni lazima tutambue kwamba kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha serikali huyanyamazia, hayatukulii sawa. Lakini lau yafuatwa kikweli kweli, basi ukifiwa huwezi kuzika mpaka upate cheti cha kuzika. Lakini serikali mara nyingine huyo alokufa mpaka walete watu wathibitishe kuwa amekufa kweli. Ndugu zetu watukufu, kuanzia upande wangu hunu wa mlioko huko mumuona kwa upande wa kulia, na walioko huko niona mimi upande wa kulia, nikipendelea Sheikh Isa, Mheshimiwa Ali Wario, ndugu yetu Ahmad Shabi Bajabir, mmekuwa yeo ni tunu alotutunukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuna wengi wanaohusika na mambo ya taalimu, tumepata faida kubwa sana. Sasa ni kusimama tukaitumia. Zama za Habib Saleh, yeye mwenyewe alikuwa ni shahada, aliweza kuwakusanya watu mpaka kila mwaka wakiona yeye apendwa zaidi kuliko mwingine kwa sababu ya muamala wake. Watu visiwani, watu wa Tana River, mpaka sehemu za Vanga, mpaka Mtwara, mpaka ya Tanzania. Tumekwenda hizi, tumewakuta watu wakongwe, watu ambao sisi tumesoma kwa wazee wenu. Kazi ifanywe. Tutakuwa na mkutano wa kulijadili hili hili jambo la shahada, na hapa tumepata nta ya uzi kwamba tuweze kuipata shahada ya kumfanyisha kijana apate kuendelea. Serikali yetu imepasisha serikali zote za ulimwenguni kutia lugha katika mashule ya serikali, na hilo hakuna siyolijua. Ndani wetu wa Tanzania wamesema kutupita, wametutangulia, wameomba scholarship zisizopungua 150 za Wachina wasomeshe Kichina, za Kiarabu wasomeshe Kiarabu, za Kiingereza wasomeshe Kiingereza, Zaki karibu daula tano wamepeka maombi. Sisi hatujalijua jambo kama hilo, lakini liko na wenye kututasulia ni hawa kweli. Nafasi kama hiyo tusiitupe. Saa nyingine sisi ni mukhasirina kama alivyosema mheshimiwa gavana wetu, tutukua mambo tukayatupa kwa mikono yetu, kisha tukawa huyazengea kwa maguu yetu. Naamini mzee wetu Bwana Isa, haya mawili yatatosha kuwa nimetekeleza ahadi yangu kwako kupenda kunisikia, na wakati ni hunu hauchukuliki. Tangamano la Habib Saleh athari yake mpaka kesho iko katika jumla ya kazi aliyofanya Habib Saleh ya kusomesha na taalimu na kuwakusanya watu. Pia alikuwa na fikra ya watu kutangamana. Uchenda Ubajuni utamkuta Habib Saleh ajiola, wale mwenye Badawi ndio siuliza.
Naam, hafla bado haijaendelea, tusubiri karamu inshallah.
Karamu itolewe na huko tumalize. Tumetangamana na ndugu zetu wa Orma, tumezaana. Tumetangamana na jamaa zetu Bawajabe, hawa hawana hilo la ile, hawatoki. Tumetangamana, tumezaana. Sheikh Isa usimuulize. Pia ni jambo ambalo kwamba latakikana watu kutangamana kwa masomo, kutangamana kwa kuoana, kutangamana kwa muamala, huzidi kutia nguvu fungamano. Basi Allah Allah, sisi tushaanza. Mimi ukia kwa Waorma hapa usiulize, si mimi tu, mwenye dini, alui dini, he he he. Uchenda Bajunini huko ndo kabisa. Ukiuliza ule mwenye baba tumeoana, na alaka imekuwa kubwa mno. Anza kuuliza kutoka Rubu, uwe Kiunga, uwe Ndau, uwe Kizingitini, uwe Siu, utatukuta tangamano lile. Na huku uandazi wamalizika, tukariri kutoa nasiha. Mtume atuambia dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, na hakuna nasaha kubwa kama tushikamanene kwa ajili ya elimu. Riadha ni ya kila mtu, haikuangalia damu tu. Wewe ukiwa umezalikana na damu ya riadha ni mriadha, lakini ukaya siku moja tu ukashika kikombe cha kahawa ukaandaa, ni mriadha. Ikiwa hutaki, shauri yako. Riadha ni ya mriadha, ijulikane hiyo. Riadha ni ya nani? Ya mriadha. Mpokomo riadha ni yake, Muorma riadha ni yake, Mwarabu riadha ni yake, Mswahili riadha ni yake, Mshela, Muamu, Wahindi, Mabohora walikuwa ndio wakipika karamu za riadha hapa, tumewaona kwa macho yetu sisi. Yatutosha haya tuliyosikia, na uandazi umemalizika, wenyewe watazidi kumaliza kama kumebakia cha kubakia.